Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji, mambo ni barabara kabisa. Hii ni Mangara TV. Leo tumekuja kupiga stori na moja ya chawa mkubwa wa Harmonize. Hapa namzungumzia msanii kutoka katika kundi zima la Konde Gang. Huyu ni mtu maarufu sana, anaitwa Manyuka. Yeye ukimuona basi ujue Harmonize kuna jambo ambalo analo. Tumevuka maji na kumfata kwao Kigamboni kupiga naye stori mbili tatu. Harmonize ukimya wake kuna kitu gani? Pia ikumbukwe Diamond Platnumz ameachia nyimbo yake inaitwa Mapozi akimshirikisha Jay Melody pamoja na Mr Blue. Diamond kurudia nyimbo ya Mr Blue. Diamond amepotea au anatafuta kiki? Manyuka team kutoka Konde Gang atakwenda kutuambia vizuri kabisa namna gani Harmonize ukimya wake na nini anakuja kukifanya. Karibu ndugu zangu, Watanzania wanataka kukufahamu.
Asante sana. Kwanza kama ulivyonielezea ndugu mtangazaji, kwa jina langu naitwa Manyuka. Mimi ni chawa kweli kweli wa Harmonize. Yaani mimi Harmonize namjua nje ndani. Mipango yake yote tunaofanya pale, anayofanya pale Konde Gang, mimi mwenyewe ananishirikisha. Yaani hapa karibuni hapa tunakuja kufanya balaa, dunia yote itasimama. Yaani nikiwa namaanisha hapa karibu tunakuja kutoa ngoma kali. Ninavyokuambia kuna dude kubwa kaliandaa Harmonize kamshirikisha Lil Wayne.
Okay, kabla hatujaendelea mbele kuizungumzia ngoma ya Harmonize na Lil Wayne, umeona alichokifanya Diamond Platnumz, unahisi Diamond anahitaji nini hasa kwa Mr Blue pamoja na Jay Melody, au ameshapotea anatafuta kiki ya kurudi mjini?
Anachokifanya sasa hivi Diamond, yani mimi naona kashapotea. Kwa sababu ile ngoma alotoa ni ngoma nzuri sana. Walioimba mule Jay Melody kapita vizuri, Mr Blue kapita vizuri, lakini alichokuja kuimba yeye Diamond mimi mwenyewe nikashangaa. So Diamond namjua mimi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi alipofikia pale ni sehemu ambapo anaenda kuporomoka. Kwa sababu Diamond mimi nilikuwa namjua mimi, naenda kamwambie so Diamond huyu alokuja. Yaani ameimba kitu ambacho hakieleweki kabisa. Mr Blue kapita vizuri, yeye kapita vizuri. Kwa maana yake nini? Sasa inaonekana sasa hivi yeye Diamond anachokifanya ameshapotea. Sasa anatafuta namna gani ya kurudi mjini. Namtafuta nani ambaye anaweza nikafanya naye kitu kikawa kizuri. Lakini yeye anachokitoa sasa hivi sio kizuri. Mimi naamini ile ngoma ile ya Jay Melody, Mr Blue pale kwa Diamond pale ingepita Harmonize. Oya, ile ngoma ingekuwa kali sana. Lakini hata mistari yake mwenyewe aloandika, yaani nashindwa kufikiria kwamba ile mistari aliandika kweli akaimba, akaona kweli, kwa sababu katoka nje ya biti kabisa. Sasa maana yake nini? Kwa maana anaporomoka sasa hivi Diamond katika uimbaji.
Okay, kwa wastani Diamond sasa hivi amepotea.
Diamond amepotea. Yaani kilichobakia sasa hivi, kwa sababu jina alilokuwa nalo ni kubwa na umaarufu, kwa maana hata akitoa kitu kile ndo kinachombeba, lakini katika uhalisia wa utendaji kazi, yani nikimaanisha kuimba, Diamond ameshapotea. Ana kipi ambacho anawaimbia Watanzania wakamuelewa sasa hivi?
Namna ambavyo kundi zima la WCB sasa hivi ukiangalia linaonekana limekosa nguvu. Harmonize anaonekana akiwa tishio kwelikweli kufanya mambo makubwa. Diamond Platnumz nini kimemkuta? Ukiangalia Zuchu, Mbosso, Rayvanny ambayo tayari kashaondoka, Lavalava, wote wako chari. Harmonize yuko peke yake, lakini anafanya makubwa. Diamond anaferi wapi haswa mpaka anakwenda kupoteza mvuto?
Diamond yeye anafeli pakubwa, na sehemu anaofeli yeye Diamond ni kwa sababu alishawatengeneza watu wafanye kitu. Sasa hivi wale watu wametoka, wamemwacha yeye mwenyewe, na alishaimba mara nyingi nyimbo nyingi Watanzania tukawa tunazipokea, tunazikubali. Lakini sasa hivi baada ya ujio wa Harmonize, maana ukumbuke Harmonize alitoka pale WCB, alikuwepo Harmonize, lakini alipotoka kwenda kutengeneza crew yake tayari sasa Diamond yeye ameshaanza kufifia. Harmonize anaamini katika anachokifanya, na Harmonize ni msanii mkubwa na anajua kuimba, so masiala Harmonize anaimba. Kwa maana sasa yeye Harmonize alikuwa na kundi lake, lakini wameondoka wasanii, wameondoka kina Angela, wameondoka kina Kilwa, wote wameondoka, lakini Harmonize kama yeye ameamua kusimama na bado anafanya kitu kilichokuwa bora. Maana yake nini? Diamond ameshindwa kuishi kwenye yale mafanikio ya kuimba, sio mafanikio ya pesa, kuimba.
Lakini Harmonize anaheshimu kuimba na hata kitu anachokiimba kila mtu anakipokea. Ndio maana amepiga tuzo nyingi, ana tuzo nyingi. Unakumbuka juzi juzi ameenda kumpokea uwanja wa ndege pale, ametoka na tuzo Marekani, tuzo za kutosha. Kwa sababu gani? Anafanya kitu kinaonekana. Ile Mwesingo ile imechukua vitu vikubwa sana, tuzo nyingi kwa sababu ya ile pale nyimbo. Kwa hiyo sasa hivi Diamond yani amechuja, na ndio maana anatafuta namna gani sasa naweza kurudi mjini. Ndio maana anatafuta wasanii hawa, anajaribu kufanya nao collab na bado wanampoteza, kwa sababu pale ukiangalia kitu alichokifanya Jay Melody kampoteza kabisa Diamond. Kwa hiyo Diamond sasa
Kitu alichokifanya Jay Melody amempoteza Diamond Platnumz. Kwa maana Diamond sasa hivi hawaamini hata wasanii wake wa ndani, namzungumzia Zuchu, Mbosso pamoja na Lavalava.
Mimi Watanzania wanaweza kanichukulia vibaya, ila mimi nasemaga, yani Zuchu sio msanii. Yani Zuchu kuimba ajui. Ila kwa sababu tu ana upepo pale kwa Diamond, lakini Zuchu sio msanii, yani fuatilia hata nyimbo zake anazoimba basi tu, kwa sababu unajua kuna sehemu ukishakuwa sehemu ya mafanikio, hata ukifanya kitu kinaonekana ni kitu, kwa sababu kuna sehemu upo tayari pale palishakuwepo na mafanikio. Lakini akiamua Zuchu yeye atoke labda akae kama wasanii wengine wanavyojitegemea, mimi naamini Zuchu sio msanii mzuri, kwa maana anaishi kupitia misingi ya Diamond, ndio inamfanya Zuchu aonekane ni msanii.
Okay, hilo la Zuchu sio msanii tutalizungumza. Twende sasa kilichotuleta kwa Konde Boy Jeshi. Kafanya ngoma na Lil Wayne. Mitandao ya kijamii inaandika, historia imeandikwa. Ni nyimbo ya namna gani? Nani alimshauri Harmonize kufanya vitu vikubwa vya namna hii?
Unajua Harmonize tokea anatoka WCB alishajua kwamba mimi ni mkubwa, na kama ni mkubwa nataka nionyeshe ukubwa wangu uko wapi. Akajitenga akatengeneza Konde Gang. Alipotengeneza Konde Gang akaanza sasa kuaminisha kwamba mimi ni mkubwa, nafanya vitu vikubwa. Na akaanza kufanya vitu vikubwa, kila mtu akawa anaviona. Sasa kufanya kazi na Lil Wayne ni kitu ambacho yeye ni future yake, ni kitu ambacho kipo kwenye akili yake kwamba natamani kufanya kitu na mtu fulani. Na amefanya mafanikio hayo mpaka amempata Lil Wayne, wamezungumza, wanakwenda sasa hivi kuachia ngoma. Kwa maana sasa anataka azilishe umma kwamba mimi najua pale nilipokuwepo nilikuwa naishi kwenye kivuli cha mtu, lakini sasa hivi naishi mimi mwenyewe, ndio maana nafanya nini vitu vikubwa. Kwa hiyo Harmonize kufanya kazi na Lil Wayne hilo ni jambo la kawaida na ni mafanikio ambayo anataka kumuonyesha Diamond kwamba nini mimi najua, na ndio maana nimemtafuta Lil Wayne, nafanya naye kazi na muda si mrefu tunaiachia ngoma.
Okay, muda si mrefu tunaiachia ngoma. Vipi kuhusu swala la video? Maana wasanii wengi wakubwa kwenye swala la video huwa wanasumbua. Lil Wayne amelipokea vipi swala la kufanya video? Maana kuna mtu anatuambia bado kuna changamoto kwenye swala la video.
Hao wanaongea wanaongea tu, lakini yeye mwenyewe Harmonize ameshaongea na Lil Wayne, wameshafanya ngoma, audio iko tayari. Kuhusu kwa swala la video, yani hilo sio jambo gumu, yani ni jambo rahisi sana, kwa sababu kama wamekubaliana wamefanya audio, hawezi kushindwa kufanya video.
Unaionaje hiyo ngoma? Maana tunaambiwa machawa wa Harmonize tayari wamepelekewa vile vipande vipande. Unaionaje ubora wa hiyo nyimbo, ubora wake ukoje?
Mimi niseme tu hii ngoma itakuja kusumbua watu wenyewe wataona, kwa sababu Harmonize hajawahi kufanya kitu kibaya, na hii ngoma itachukua tuzo zaidi ya tuzo, kwa sababu Harmonize yeye anaelewa nini anafanya. Yaani Harmonize katika collab akifanya collaboration, mimi nakwambia uaga adanganye. Yaani wewe mwenyewe kitu kinachotoka wewe mwenyewe utakubali, kwa sababu yeye mwenyewe anajua nini anafanya.
Unamwambia nini Diamond cha kujifunza katika hili?
Mimi nimwambie tu sasa hivi ameshakuwa mkubwa, ana ukubwa katika mafanikio sawa, lakini katika kazi afanye kazi basi zilizokuwa bora, ili mwisho wa siku watu tusiweze nini kumsahau. Maana Watanzania tulishampokea tunamuamini. Sasa kwa nini aje afanye kitu ambacho hakieleweki sasa hivi? Kwa maana atafute mafanikio kama anavyotafuta Harmonize. Unajua Harmonize anaaso na anatamani kufanya vitu na watu wakubwa, na ndio maana anawatafuta watu wakubwa kufanya nao vitu. Kwa hiyo mimi ni mshauri tu asiangalie unafiki, aje akae na sisi tumwambie wapi anakwama, au tumuonyeshe njia tunapita wapi, ili naye apate mafanikio kama tunayopata sisi Konde Gang.
Huyo ni chawa mkubwa kabisa kutoka katika kundi zima la Konde Gang. Hapa anazungumzia Jeshi Harmonize. Kimsingi endelea kusubscribe, kulike, ikikupendeza unaweza kushare na kucomment video zetu. Hii ni Mangala TV, tunakuletea update mbalimbali za burudani na michezo. Mimi niseme asante kutoka Kigamboni. Sina.